Ahlan wasahlan, wapenzi watazamaji wa runinga ya Mizpah TV, karibuni sana katika kipindi ambacho unakienzi cha Nuru Morning Show hapa katika studio zetu za Mizpah TV, where we keep the fire of your altar burning. Ni asubuhi njema, tunamrudishia Mungu shukrani ya kwamba amezidi kuwa mwaminifu. Easter is here now. Tulikuwa tunasema ya kwamba Easter iko mbali, lakini sasa tunaona ya kwamba imeweza kufika, and we know here at Mizpah Prayer Center we are going to have the Easter Festival that is going to begin from tomorrow until Sunday, ambapo tutakuwa na wakati wa kuabudu, tutakuwa na wakati wa kupokea neno la Mungu, tutakuwa na wakati wa maombi ili kuweza kusherekea ushindi uliopatikana katika msalaba. And it is a very wonderful season for us as Christians ambao tuko katika dunia hii, ya kwamba we celebrate the risen Christ.
Yes.
Mr. Kimotho, good morning.
Good morning too.
Asubuhi yako iko aje?
Iko njema, nashukuru kabisa.
Yes. Yeah.
And first of all kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kuona siku ya leo na pia kuwashukuru kwanza watazamaji wetu for the way they have been together with us.
Yeah. Ndivyo.
Yes.
Yeah, and it is a very wonderful morning. We see that Easter festival iko hapa.
Yeah, unajua that is our apostle alikuwa anatuambia vile ambavyo huwa tunasherehekea that is birthday of Jesus Christ during that is December.
Yeah.
We should also celebrate even more when it comes now to the Easter, because now it is during now the Easter, that is a period that is now tunafaa to celebrate kwa sababu hapa ndio tulipata ushindi wetu, ushindi wetu ulipatikana from the cross.
Ushindi wetu, yeah, sure.
So this is where that we find it, and here we are so much excited because tutakuwa na the Easter festival ambayo sasa itaanza, that is from tomorrow hadi Sunday, so we are so much excited.
Yeah, and it is a very wonderful season because we've seen tuko na Easter festival, and then after there we have Revival Mitaani ambayo itakuwa katika eneo la Wanyororo from 29th to 3rd of the May.
Yes.
And itakuwa ni wakati wa kuweza kukua katika uwepo wa Mungu. And it is a very good season.
Yes.
And before we dive into our conversation today, we are going to have the verse of the day. And our today's verse comes from the book of Psalms 73 verse 38. It comes from the book of Psalms 73 verse 28. And the Bible says that, "But for me it is good to be near God. But for me it is good to be near God. I have made the Lord God my refuge, that I may tell of all your works." And this is a very powerful verse this morning. Ya kwamba inasema, but for me it is good to be near God. For you, may it be good for you to be near God. And neno la Mungu linasema ya kwamba I have made the Lord God my refuge. I have made the Lord God my refuge. Sisi kama wanadamu wakati mwingi tunakuwa tumetegemea mambo mengi katika maisha yetu. Wengine tumetegemea mambo ambayo tuko nayo katika maisha yetu. But neno hili linatuambia kwamba we've made God my, I have made the Lord God my refuge. God is my refuge regardless of what. Anasema wengine they depend on chariots, but we depend on God. Ya kwamba I have made God the Lord my refuge, that I may tell of all your works. Mr. Kimotho, what do you have to say about this verse? Because it is a very powerful verse.
Unajua that is any time ambao tunasoma the book of Psalms, eh? Yeah, actually it reminds us of David, who was a king, and you can see the emphasis ambayo alikuwa anaweka kwa hiyo kitabu ya kwamba that is his desire each and every time is always to be in the presence of God, is always to be that is aligned to the command and also to be aligning himself in the principality of God.
Yeah.
Ukiangalia pale anasema, "But for me it is good to be near God."
Near God, yeah.
So because of the experience ambayo alikuwa amepitia na anaona vile Mungu alimpigania before hata aende kuua Goliath, alikuwa ame encounter so many other things wakati alikuwa analisha pale, ameencounter bear, lion na yale mengine. So yeye aliona Mungu akimshindania. And if at all kama kuna induction, mimi ningeweza omba sana ifanyiwe to our leaders, wanafaa wasomee kitabu ya Psalms, ionyeshe ya kwamba it was who wrote this book, aliwrite akiwa in power.
Yeah.
So meaning that na ukiangalia the humbleness ambayo ako nayo, alikuwa na so much power ambayo alikuwa nayo pale, but ukiangalia yeye alijialign himself so much to God, and that's why unaona pale akisema, "I've made the Lord God my refuge that I may tell all of you that is your work.
Yeah, true.
So ukiangalia pale pia kuna ile assurance ambayo ako nayo, because yeye anajua kwamba anytime unatembea na principalities za Mungu, anytime that is umealika Mungu that is kwa maisha yako, kuna vile ambavyo kuna ushuhuda ambazo zitakuwa zikionekana pale. So it is a very good word ambayo pia inatupatia assurance na pia ya kwamba that is we should always commit ourselves and align ourselves to God every time.
Yeah, and that is a very powerful verse this morning. And now I have the Daily Nation.
I have the Standard newspaper.
Na katika gazeti la The Daily Nation we see we have a lot of stories ambazo zimeweza kuangaziwa katika gazeti hili, and we see a lot of issues about politics and other issues about agriculture. Na katika gazeti hili, as we begin, there is a very interesting story in page 12 of the Standard of the Daily Nation ambayo inasema maize prices dip as imports spark losses. And katika gazeti hili wameweza kuangazia because we've seen recently there has been an issue about the importation of maize in our nation. Na katika gazeti hili inasema that price have fallen from about 4,600 per bag to 4,000 in recent months and eroding farmers margins. And this is something ambayo imezidi kuangaziwa katika gazeti hili, and many of the farmers are now complaining that the importation of maize from other countries in the Eastern African region imeweza kufanya na kusababisha ya kwamba bei ya mahindi ikaweza kushuka. Na katika gazeti hili inasema that maize farmers in the North Rift and other grain growing regions are rushing to sell their stocks after prices dropped about 4,000 per 90 kg bag, driven by cheaper imports from East and African community and countries increased supply of alternative foods. Prices have fallen from about 4,600 per bag to recently to 4,000. And this is something ambayo imeweza kuleta shida kwa sababu many of the farmers are now claiming that the government is importing of products into our nation, and some of them have cited issues about eggs and also other products ambazo other agricultural materials that have been imported from different countries in our nation. And we see that the market data shows that most millers in the North Rift are offering between 4,000 and 4,100 per bag. And this is something that imeweza ku make a lot of them to now make losses because the cost of production was high and now the selling price imeweza kushuka, ambayo imeweza kusababisha many of them to go into losses. And an average of 100 trucks loaded with maize enter the country through Isebania from Tanzania, selling at 3,700, and these has stabilized supply among millers in Nairobi and lowering the cost of staple food. And you know, this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. It is something that has positive side and also the negative side, because many of the Kenyan farmers are now complaining that the maize that is coming from Eastern African region is making their maize to lower the it is making the prices of maize ambayo wako nayo ikaweza kushuka. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the places and some of the analysis ambayo zimeweza kuangaziwa, and we see that analysis says that stagnation reflects steady supply, imports from Eastern African states and increased production of short season crops. And the government has repeatedly cautioned farmers against hoarding maize and warning it could trigger increase in imports grain. And we see that they are offering now 4,000 per bag and have 1.7 billion for payment. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because you know this has been a norm. Many of the farmers walikuwa wanangojea, they store their maize and they are waiting for the season ambayo kutakuwa na shortage ya maize, and then they now bring the maize into the market. But this time round there is a very slight difference because many of the farmers are now complaining that mahindi yao it is being bought at a lower price. And Mr. Kimotho, you know, this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And recently we've seen a lot of farmers complaining because hata katika gazeti hili ukiangalia there's been an issue pia ya eggs because we've seen a lot of eggs were coming out of Uganda, na wakulima wakaanza kucomplain wakasema their products, it is enough for the market, but now we are importing.
I think that's why that is each and every ministry inafaa that is ijipange na ijipange ikamilifu, because tumekuwa tukiona kumekuwa na those issues. There was a time pia kulikuwa na issues of wheat. There's also a time pia kulikuwa na the issue of the rice.
Yeah.
Na ukiangalia sasa hizi issue ya mahindi, you wonder kwa nini muallow kwanza that is importation of that is so many the maize, ama any other agricultural product, and yet hatuja exhaust what we are producing in our nation. And sometimes it feels bad because kuna wakulima wengi ambao huwa wanategemea hayo mahindi ndio waweze kusomesha watoto wao, ndio waweze kufanya other development na masuala mengine ambayo yako pale. Remember that is huyu mkulima na Kenya amefanya, ukumbuke bado kuna ile taxation ya hizo vitu zote zimekuwa pale, kama ni madawa imekuwa pale, kama at the same time hata kumekuwa na ile subsidy for fertilizer. So that is the samahani, that is the unfortunate thing ambayo inaendelea to our nation, and it is good to do a balance because ukiangalia kama ni production of our eggs, wakulima wako wengi wako na kuku ambayo iko hapa. Ukiangalia sasa kama sasa for example kama ni hiyo mambo ya mahindi in our nation ni watu kwanza kama sasa sasa ni preparation, that is kwa mashamba watu wana prepare kupanda, kufanya masuala mala na masuala mengine kama haya. The best thing the government can do ni kuensure ya kwamba imenunulia huyo mkulima that is hayo mahindi, na pia hii itampea motivation. That's why saa zingine sasa siku hizi watu wanakuwa discouraged, mtu anaona, ah, kuliko kulima wacha ni subdivide the plot ni use and so forth and so forth. But the good thing they can do, let us empower farmers.
Yeah.
Hatukatai that is kwa sababu ya zile masuala ya shortages ambayo huwa inakuja pale, but wacha kwanza to exhaust what we are locally producing. Yes.
Yeah, what do we have in the Standard?
So on a Standard newspaper, that is nimeona kuna issue ya politics kwa front page, eh? But allow me now to go to page 10 na tuanze na mambo ya IEBC. Battle for numbers, IEBC kicks off, that is a voter listing as a Gen Z drives, that is kuna sasa hii, unakumbuka hii Gen Z umekuwa akisema hii tuko kadi na masuala mengine kama yale.
Yeah.
So kume sasa that is IEBC, that is our launch, that is the voter, that is enhanced continued voters registration ambayo imekuweko. Okay, imekuweko pale because wakati unge visit that is any Huduma center in our nation ungepata hiyo huduma pale. At the same time kuna zile that is the IEBC offices in each and every constituency in our nation. IEBC wako na ofisi zao pale. So watu walikuwa wanaenda pale to the offices kama kuna that is a kuregister upya. At the same time kama kuna that is unataka kuchange kituo chako pia, at the same time kulikuwa na hizo services zimekuwa zikiendelea. But now what is happening right now, sasa wameanza kufanya kuenda nao kwa vituo tofauti. Sasa hizi sasa haudepend kuenda kwa ofisi zao, sasa hao ndio wanakuja nao to the centers ambao zile center ambao ziko close, ndio hii voter registration that is iweze kufanyika. Na nikiangalia hapa the IEBC wako na the target of additional over 2.5 million that is Kenyans ambao that is kuna ile target ambao wako nayo. Remember that is in the previous that is election tulikuwa na around that is 8 million Kenyans ambao hawakwenda kuvote. So meaning that the 8 million ambao hawakwenda kuvote, this time pia kutakuwa na ile emphasis. So meaning that hata kama kuna hii that is the mass voter registration the IEBC is doing, ni sawa watu wamesha register, but pia kuna ile pia civic education yenye watu wanafaa wafanyiwe ili ya kwamba after registration pia ende bado ukavote, because kuna wengi, yes, unakuta kama kuna ile target ya 2.5 na najua itafika kwa sababu that is kuna so many young people ambao sasa wameamua that is ku participate in this exercise, because this is now where you go and air out your voice instead now pia ya kufanya so much things pale kwa street, kufanya vandalism na masuala mengine. Register as a voter. Hiyo siku ikifika, just go and make your choice, because you remember the 5 or 10 minutes ambayo una spend pale, hizo ndio zita determine the next 5 years ambavyo itakuweko depending with the leaders ambayo wewe mwenyewe utaenda kuchagua pale. So ukiangalia nao hii ni exercise ambayo imekuwa ikiendelea na tunaona that is the IEBC officials pia walikuwa pale, that is kule Kule Lamu, wakati pia walikuwa na oversee that is this exercise ikiendelea pale. Kumbuke bado kuna clerks ambao wameajiriwa, so at least ime generate that is a income kwa wale clerks ambao that is wameweza kupatia, that is kupata hii kazi. Na unajua pia kuna ile budget ambayo ilikuwa imewekwa, that is nikiangalia hapa kulingana na the report, that is a 1 billion that is shilling ndio ambayo ilikuwa imewekwa kama budget ya hii exercise ambayo imekuwa pale. So it is also very bad that is na kwanza hapo wanasema over a billion will be used for the nationwide exercise. So and it is very bad ya kwamba hizi pesa zimetolewa za hii exercise, then we already uko na ID na hutaki kwenda kuregister.
Kuchukua, yeah.
So it is also not so good because pia we mwenyewe ambao unakataa kwenda kuregister, inamaanisha wakati kama kutakuwa na audit queries, inamaanisha tayari utakuwa umeparticipate kwa sababu hii pesa imetolewa pale, so that also you can also go and try to that is to register.
And register.
Na unaona sasa imeweza kuletwa that is hadi pale that is to the center that is it is near us. So hii ndio exercise ambayo inaendelea, na kumbuka bado the same thing bado zinaendelea to Huduma centers, the same thing bado inaendelea that is to the IEBC offices, because pia kunajua sasa kuna ile that is maybe you want to update your record, ama pengine unataka kuchange kituo, so utajipata saa zingine ukienda kwa wao pale wanakuambia hii yako itabidi sasa uende kwa zile offices ambazo that is ni za constituency. So ukifika pale ukiambiwa pale just follow what they are trying that is to say, because hii kiti zao kulingana na vile wametrainiwa ni za kufanya new registration. So kuna ile kumove, utaenda uambiwe that is hii yako itabidi sasa uende uvisit pale ofisi ama uende Huduma Center, so that now they can be able to update. Then at the same time pia that is kumekuwa na ile issue bado ya kuupdate the records, because nikiangalia hapa kulingana na gazeti la Standard wanasema that is the audit conducted before the 2022 general election revealed that kulikuwa na 481 that is a 711 duplicate records and cases of voters register using identity card that did not that is belong to them. So ukiangalia bado kuna hizi the audit queries ambao that is also the IEBC need also to that is to update. The audit also identified that is a 246 465 records of deceased voters and 164 269 registration linked to invalid documentation. So ukiangalia bado the IEBC bado wanafaa wafanye clean up, that is avoid all these issues, because kama kuna deceased ambao walikuwa kwa register, automatically wanafaa wakuwa wametolewa. Then at the same time, if there are persons that are still linked to other documentation, it's just one, because wewe ndio unafaa ukuwe pale upigwe picha, that is your fingerprints zichukuliwe pale, your that is the facial identification ichukuliwe vizuri. I remember also there was also another time that is also the IEBC was also supposed also to take the details ya nafikiria ni macho, because unakuta pia kuna wale ambao wako na challenges ya identification ya vidole, especially that is there was also one case here around us ya Kware na masuala mengine kama yale.
Macho. Ya fingerprint.
So kuna haya mambo ambayo yanaendelea pale. So this is a good exercise and we should all now support the IEBC. Kama kuna mtu ambaye ako pale unajua haja register, msaidie, that is aende pale aweze kufanya registration, ili wakati next year itafika wakati wa kuparticipate kwa election, at least watu wasikuwa wanasema tuko kadi, wengine wanasema yale masuala ambayo yako pale one term, two term, that is a three term na mambo yale mengine, ama watu wana complain because of the leadership, na pengine ama kuna kiongozi fulani ambao ungetaka kuchagua, hauwezi fanya hiyo yote kama huja register, that is kwa IEBC.
Yeah, and that is something that is making us as Kenyans to be proud even of being Kenyans, because inafaa we take part in every decision that is being made in our nation. And the Nuru Morning Show is proudly brought to you by Mizpah Prayer Center, a great place for prayer. And it is a place ambayo unaweza kuja as an individual and also as a group. And for the Easter Festival, you can still book accommodation for the Easter Festival ambayo itakuwa ikifanyika kuanzia siku ya kesho here at Mizpah Prayer Center from tomorrow until Sunday. There is accommodation katika mlima wa Mizpah Prayer Center where it is located 14 kilometers from Nakuru town. And as we continue in matters about economy in our nation, there is a very interesting story, Mr. Kimotho, here na katika gazeti la The Daily Nation, because we see that the control of budget, Nyakango, Dr. Margaret Nyakango warns on 3 trillion debt default risk.
Nyakango, the government risk defaulting on repayment of 3.2 Kenya shillings 3.2 trillion external debt due in a year unless sound fiscal consolidation measures are implemented. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because we've seen recently there has been an issue about the Kenya shillings, the strength of Kenyan shilling, and compared to other shillings ambazo other currencies in the globe, because we see the control of budget said that the possibility of the government defaulting on its debt obligation has been exacerbated by the fiscal deficit. This is said has elevated the country public debt to a staggering 12.3 trillion as for December 31st, 2025. And Dr. Nyakango noted that the fiscal deficit have become a moving target due to overprojected revenue collection that has not been met. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili that depend on zimekuwa on loan, and some of the projects ambazo zimekuwa on loan, there is no clear accountability about the projects ambazo zimeweza kufanywa. And this is raising a lot of concerns because Kenya has been one of the countries that is borrowing largely in many other countries in the Eastern African region. And the high debt servicing heightened fiscal vulnerability, indicating substantial near-term repayment pressure. Dr. Nyakango told the National Assembly Public Debt and Privatization Committee. And we've seen that katika gazeti hili wameweza kuangazia the matters about depreciation of the Kenyan shillings, Mr. Kimotho, because we've seen there is an issue about the foreign currencies like the sterling pound and euro. And now there is an issue about the short to medium term maturity profile of domestic debt ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because we've seen the ceiling of our debt has gone into to a staggering amount of 12.3 trillion, and this is something ambayo imeweza kuwa accumulated for many years, from over 10 years. And Dr. Nyakango said the poor budget planning by the National Treasury, which has seen the government ministry, departments and agencies exploit Article 233 of the Constitution, as well as the repayment of commitment fee, withdrawn loans, and the country difficult possibility or position. Na katika gazeti hili there are many things that have been highlighted here, the debts ambazo zimeweza kuangaziwa and the amount that we need to pay as a nation. Na Mr. Kimotho, this is something that is raising a lot of alarm in our nation because we've seen there is an issue about accountability of the money that we are using in our nation. So when you see a particular story like this and the government is spending a lot of billions in projects ambazo we do them on loan, and now we see that there is an issue about now loan repayment, ya kwamba itafika mahali tushindwe hata kulipa, we may default.
Actually, that is if there are two ladies actually we need to celebrate and also they need to be awarded.
Yeah, sure.
Is the controller of budget and the office of the Auditor General.
Control of budget.
And actually because what they do, it is something ambayo kama hawangekuwa wakifanya hivyo, hatungekuwa tukiweza kujua.
Kujua. Yeah, sure.
Because the other persons that are mandated to do this is the committee in the House of Parliament, the Senate and both the National Parliament. They're supposed now to do all this. Na nikiangalia hapa, that is the controller of budget anasema she criticized poor budget planning at the National Treasury, noting that government ministry, that department and agency have exploited the Article 233 of the Constitution and paid commitment fees on that is undrawn loans, pushing the country into a pressure on the financial position. And a recent Audit General report showed that 6.6 billion paid, that is a commitment fee between financial year 2020 and 2021 and 2023/2024, ambayo that is foreign loans ambayo zilikuwa pale, finances capital project, raising concerns over all these issues ambazo ziko hapa. Na nikiangalia hapo kwa gazeti inatoa so many figures, like for example anasema 3.32 trillion external debt within one year, within just one year. Hapo anasema that is a 3.32 Trillion.
Trillion.
Na hii ni deni ambayo tutalipa, si kupewa, si grant. Unajua saa zingine unakutaka, that is, kuna other project, that is unakuta kuna hii organization wamesema wamepeana hii, wamepeana hii. Hii ni deni ambayo tutalipa. 5.5 trillion, that is a total external debt ambazo zinapatikana pale. So far tuko na 12.2 trillion total public debt ambazo that is by December, that is 2025, na unaona saizi sasa tunaingia, that is April. So ukiangalia hizi figures ambazo ziko hapa, she's doing all this, that is she's not doing this ati ndio aweze kuanika. Anafanya hii ndio tukuwe na kitu inaitwa financial discipline. Because sasa, for example, anasema sasa kama hapa kuna zile commitment fee. I remember kama nilikuwa namuona akiongea in one of our local television, alikuwa anasema kama sasa kuna hii Konza City project ambayo sasa the government is paying commitment fee because the project imekuwa stop. Haya, at the same time akasema ya kwamba aligundua ya kwamba, that is our Kenya Power, kuna pesa ambayo imekuwa ikilipwa, walikuwa wafanye underground, that is cabling, especially from Nairobi. Kenya Power wenyewe hawajui hiyo maneno.
Hawajui.
So ukiangalia hii maswala ambayo alikuwa na raise hapa, it is something ambayo, that is all the leaders ambao wamekuwa elected, wanafaa they put their minds together so that now they can be able, hebu imagine hii pesa yote, for example kama ni 3.32 trillion external debt ambayo it's already within a year. I'm telling you, our nation saizi kama nizo, that is any project za housing ziko zinafaa zikuwa zimekwisha na hazifai hata kutozwa shilingi hata kwa Mkenya. Government inafaa sponsor yote. Kama ni maswala yote inafaa yakwishe, kama ni maswala yote hadi maswala ya health yote yanafaa yakuwa imeshughulikiwa. But the problem now we are seeing, sometimes unakuta hii issue inakuwa politicized whenever now sasa kama yeye anafanya kazi yake nzuri, na ukiangalia there are so many other figures, there are so many other project ambayo ameindicate hapa hivi. So it raises a lot of questions to, that is accountability or that is of our leaders.
And Mr. Kimotho, as we wind up on that story, there is an issue about now the collateral that huwa tunatumia in getting some of the loans, because there is that issue ambayo tulifika mahali and many of the leaders were raising a lot of concerns about now the loans that we are having. There is an issue about ni nini tumeekelea ndio tupewe hiyo loan, and many of the people who are now saying that we are selling our country because we've seen that kuna expressway that is being taxed, and we saw that there is that loan repayment. And as you look at this story, there is an issue about the collateral. We may be having loans na kuna something ambayo tumepeana as a collateral. So is it safe for us as a nation? It is something that is raising a lot of concern.
Kama hii deni tunachukua ya kufanya certain project, sema for example kama express highway, we pay those money, ukishalipa sinaingia. So kama the government ina remit the same money kwa wale ambao tulichukua pesa yao, it is something else because it is a project ambayo inaonekana. For example kama hasa ni any other project, kama tuseme for example kama our airport, ni kitu ambayo ina generate income. Inamaanisha hata tukipata pesa, wale ambao wametukopesha hiyo pesa tutaweza kuwalipa hata kama ni 10 20 years to come. But the issue is tunakopa na yale masuala ambayo yanafanya tukope, unakuta ni expenditure tu peke yake, hakuna development ambayo inafanya. So that is where now the challenge is coming from as to why pia na pia huu mzigo ambao unazidi kuaccumulate, because kama hizi pesa ambao wanakopa zingekuwa zinafanya, that is a project ambayo it is income generating, na hizi pesa zikipatikana revenue zinalipa wale ambao, that is ambao walitukopesha, I think hatungekuwa na huu mzigo ambao ungekuwa hapa.
Yeah, very true.
So on other political news is that kwa gazeti, that is a La Standard, the front page, naangalia hapa naona that is a picha ya Johnson Sakaja ambaye ni governor wa Nairobi. "You can run, you can run, but" imewekwa dot dot ambazo ziko pale. Tuliona that is the polisi walikuwa sasa, that is wakienda, that is kuweza kumu apprehend, and all this is being done kwa sababu ya ku abscond, that is the Senate summons ambazo wamekuwa wakitoa pale. Na nikiangalia hapa, that is a kulingana, that is na gazeti la Standard, wanasema the arrest order was that is a long coming after Sakaja ignored summons to appear before the House to answer the audit queries on the national finance. Sakaja is one of the 26 governors who have not appeared before the Senate to answer audit queries. Now tulikuwa tumeona that is the other time the Senate walikuwa wamealika the IG akuje appear, na wakamuuliza kwa nini wakitoa certain orders hawafanyi. The IG akasema kwa sababu haizifiki, kwa hivyo zikifika kwao watakuwa wanafanya vile, because now the Senate Imepatiwa, that is under the Constitution Act, imepatiwa that is the mandate that is ya kusummon the governors and na kuwa summon kwa sababu wakati unapewa zile summons ni kwa sababu umetumia the county money, si ati you are just personal or whatever, ni the county money. Ukuje uelezee hizi the county funds ambazo ulipatiwa zilienda wapi, na kuna kama for example kama kuna pesa fulani ambayo inasemekana ilitumika, utuletee documentation that is ambazo za kuoneshana hivyo, because unakuta sasa for example kulikuwa na concern especially now from the Nairobi Senate ambayo ni Edwin Sifuna alisema, Sifuna raised concerns over alleged misappropriation of funds flagged into the Auditor General's report, with among the issues mentioned being 840 million recorded as personal cost, yet no supporting documents such as beneficiary list, claims, forms, invoices or approval were provided for the audit, that is audit. So ukiangalia pia nao wana depend na the audit ile ya the Auditor General, kwa sababu hao ndio wako mandated kulingana na constitution ya kuingia to any government offices na kuangalia zile allocation ya pesa ulipatiwa. So hapa kuna masuala ambayo that is yaliibuka kwa sababu kuna 840 million ambayo recorded as personal cost, but sasa hakuna supporting document ambayo iliweza kuwa presented pale. Na ukumbuke that is pia the governor of Nairobi alikuwa amefainiwa that is a 500,000, na ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amekosa kuappear, but sasa pia sasa alipatiwa another summon bado akakataa. So that's why now the police now wako pale kuweza kumarrest. The reason as to why is good now to be able now to understand why these arrests are happening, because huyu governor amekuwa elected na that is wakazi wa Nairobi aweze that is kuwafanyia kazi fulani. Zile tax revenues na everything ambao wakazi wa Nairobi wanatozwa pale, hiyo ndio inafaa that is after collection ikija ifanyie certain services. So wakati some money ambayo inafaa that is inaingia kwa that is to these offices, kama haitumiki vizuri, inamaanisha hata ile revenue collection ambayo inachukuliwa pale haitaweza kufikia mwananchi pale. That's why kuna masuala ya floods yalikuja ka affect Nairobi, kuna masuala bado ya dumping that is ya bado yanaendelea, the waste inaendelea pale, na masuala mengine ya security na masuala mengine ambayo yanaendelea pale. So wakati kuna that is kuna kuwa na misappropriation of this money, that's why unaona that is kuna certain services ambazo zinakuwa hindered kuweza kufikia mwananchi. Na utakuta ya kwamba sasa watu nao watafika mahali waanza kusema, watu usikia wakaanza kusema gavana wetu ameanza kufanyia hivi, gavana wetu ameanza kufanyia hivi. So before ifike to that point, unafaa ujiulize huyu ambao unasema ni wenyu, ni nini hicho ameweza kufanyia the society, ni nini hicho ameweza kufanya kulingana na ile kazi ambayo aliweza kupatiwa.
Amefanya. Yeah.
The shocking thing is that he's one of the 26 other 26 governors ambao pia wamekataa that is a kwenda that is a ku appear to the Senate committee. So it shows you that something needs to be done, because kuna ile accountability from the county government that is supposed now to be shown, na pia that is the governors pia nao pia wanafaa waoneshane ni nini hicho wamefanyia na zile resources ambazo walizopatiwa that is na Wakenya. So inamaanisha that is tutakuwa tukiona some arrest ambazo zitakuwa zikifanyika unless they appear, they prove the money that it is allocated to them vile ambavyo iliweza kufanya kazi.
Yeah, and that is very important because we need accountability in our nation. And also, in matters about international news, we are having a very interesting story which is developing, and Iran defiant as Israel struck Tehran and Houthis join the war. And katika gazeti hili wameweza kuangazia issues about the Iran war that is continuing. And we see there are many countries that are now joining the war. And we see that Iran fires multiple ways of missiles at Israel on Monday and vowed to punish the aggressor. Israeli forces pounded Tehran and oil prices rose after Yemen's Houthis entered the war. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. We've seen a lot of countries that are now surrounding Iran that have now been incorporated in that war. Na katika gazeti hili we've seen that the Iran-backed Lebanese groups also fired more rockets at Israel on Monday, and Israeli authorities said President Donald Trump said that the Sunday said on Sunday the US and Iran has been meeting directly and indirectly, that the Iran new leaders have been very reasonable, but he had also been sending more US troops to the region. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because many countries are now pushing for peace negotiations about the two countries of Iran and also Israel. But we've seen there is a lot of issues about now Taking control of some of the regions ambazo ziko katika maeneo hayo. And we've seen taking control of Kharg will require ground troops, and Pakistan, which is acting as intermediary between Tehran and Washington, said that they're preparing the host meaningful talks. And we've seen a lot of countries are now incorporated in this war because many of the countries that are hosting the United States of American troops wameweza kukua hit by Iran and other countries that are now supporting Iran. And we've seen that Iran confirmed on Monday the death of Revolutionary Guards Navy Commander Alireza Tangsiri, and several days after Israeli he had been killed. And we've seen a lot of leaders ambao wameweza kupoteza maisha yao in that war. And we've seen there is something about the numbers of the people that have lost their lives in the wars that is going on in Iran. When we see, say it is 3,500 people have been killed in Iran, and including 1,550 civilians, while authorities in Lebanon say nearly 1,240 people have been killed there in Lebanon. And we see over 400 Hezbollah fighters have been killed since it fired on Israel on March 2. And sources told Reuters, but this is unclear official death to include those fighters. And katika gazeti hili wameweza kuangazia many of the effects that are being caused by the war that is going on in Iran. And some of the matters is about the oil prices in our globally, and because the countries that are being involved in war, they are the major countries that are producing energy in forms of oil and other products ambazo zinakuwa supplied across the world. Na pia katika gazeti hili, when you get your newspaper, you'll be able to read a lot of stories about the issue about Iran war. Mr. Kimotho, as we wind up, what do you have to say to our viewers?
To add on the report you have said, as we end up, is just to say that we as Kenyans, since we enjoy the peace that God has given us, let us pray for them.
Yeah, sure.
Because at the same time, they are still human beings. They are all, just like the word say that we are all creation of our Lord. At the same time, they are also our, pia kuna Wakenya wetu pia ambao wengine wako kule. At the same time pia kuna resources ambazo tuna depend nazo kutoka kule kwa sababu to our nation hatuna. So the best thing we can do, let us remember them in prayers, especially nayo sisi wakati saizi sasa tunasherehekea mambo ya Easter, wale upande ule mwingine hawataweza kusherehekea vizuri. So let us remember them in prayers. Then there are so many other stories that are in the newspaper. Na kuna matangazo mengi yako hapa, hadi especially mambo ya public participation. Just try to take notice, go and participate in them. Na tunashukuru sana kwa vile umekuwa pamoja na sisi. Mkuwe na siku njema yenye baraka. Thank you.
Yeah, thank you so much to our viewers. Thank you for those who've joined us through all our social media platforms at Mizpah TV Kenya. Thank you for those who've sent their feedbacks on our SMS line on 0799 200 100. And Nuru Morning Show is proudly brought to you by Mizpah Prayer Center, a great place for prayer. And it is a place ambayo siku ya kesho we are beginning the Easter festival that will begin here at Mizpah Prayer Center from tomorrow Wednesday until Sunday. Tunawakaribisha wote ambao wanaweza kukuja katika mlima wa Mizpah Prayer Center for this powerful season of celebrating the victory of the risen Christ. May you have a blessed day. My name is Muchai Eric.